Tulitoa fedha katika halmashauri mbalimbali kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya halmashauri, lakini tukatoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya wakuu wa mikoa na hali kadhalika ofisi za wakuu wa wilaya pamoja na madasi, nyumba za madasi sehemu zingine na nyumba za wakuu wa wilaya. Sasa mara nyingi nilikopita maeneo mengi mbalimbali, binafsi naomba niseme sijafurahishwa na kazi katika maeneo mbalimbali, na sehemu zingine nilipofika mpaka nibadilishe utaratibu. Kwa mfano nilipofika mkoani Songwe nikakuta jengo la mkuu wa mkoa linasuasua, TBA walikuwa wakifanya kazi sio sasa. Kwa hiyo nikawaelekeza wavunje mkataba. Nilipofika katika majengo mengine kule mpaka Mkasi kule mpaka Tanganyika, baadhi ya maeneo sikuridhika nayo kabisa. Kwa hiyo nilichoelekeza sehemu zingine ni kwamba wavunje mkataba, wamtafute fundi kwa utaratibu wa force account. Na nilifanya hivyo kwa ajili ya value for money. Sehemu zingine unaona fedha thamani yake huioni, fedha nyingi zinapotea. Lakini nilikuja hapa Kigamboni, katika site ambayo nilipita niliona ambayo inafanya vizuri ni wilaya ya Kigamboni kwa TBA. Naomba niseme ukweli. Maeneo mbalimbali, na nikasema kwa mfano Songwe, nimewekeza mkuu wa mkoa wa Songwe avunje mkataba, na bahati nzuri alivunja ule mkataba akaamua kujenga ile jengo la mkuu wa mkoa, mpaka sasa hivi limekamilika kwa utaratibu wa force account. Kwa hiyo ilibidi tuwape TBA kama mafundi. Kwa hiyo kila kitu kinanunuliwa na ofisi ya RAS, then TBA wanafanya kazi, na hata hospitali ya Tunduma pale tulichokifaa tukavunja mkataba tukawa tunanunua vifaa, alafu TBA kama ni mafundi, kwa sababu nilikuwa siriziki na kazi inavyoendelea. Lakini nilipofika hapa mara ya kwanza kutembelea jengo la halmashauri na kutembelea hapa, niliridhika na kazi ya hapa. Na ninyi mwanzo mlikuwa mnakaa pale katika nyumba ya mtu, mlikuwa mmepanga, na nikatoa maelekezo kwamba sasa majengo haya yakamilike, muhame muujie hapa, mje kuhama hapa, kwa sababu pale mlipokuwa palikuwa hapana hadhi ya ofisi ya mkuu wa wilaya wala ofisi ya mkurugenzi. Na nilipokuja hapa nilisema wazi, kwa kazi zote ninayotembelea, sehemu ambayo TBA nimeridhika nao ni hapa Kigamboni, na nikawapa deadline, muda wa kuhamia muje hapa katika site kwenu. Kwa hiyo leo hii lasi nimekuja hapa si kwa kazi nyingine, kuja kuona jamaa wamehama au bado. Ndio jamaa langu kubwa. Na nimefarijika sana kuona mkuu wa wilaya umeshahamia ofisini kwako. Lakini nifarijike sana hapa TBA mmefanya kazi nzuri. Na mimi naomba nikupongeze kijana mwenzangu, Ndio engineer nani? Na timu yako yuko wapi mwingine? Kila kitu, lakini kwa muda unakuta sana mkuta Edwin. Hapa vijana wenzangu mmejitahidi. Mmefanya kazi nzuri. Na siku zote naomba niwaambie kwamba sisi kama vijana tumepewa dhamana, lazima tuonyeshe tofauti ya vijana wa sasa na vijana wengine. Lazima tuoneshe competence yetu katika kazi. Usitegemee ukafanya kazi kwa mazoea tuliozoea. Wewe Edwin, kila siku nikija hapa naona kweli uko serious kweli kweli. Hata pale ambao unaona kuna shida hapo, unaona kuna shida ya kibinadamu, lakini unaona kwamba watu wako serious. Sijafika katika jengo la halmashauri, lakini hapa mkuu wa wilaya hapa nimeridhika, kazi nzuri. Naomba niwaambie nimeridhika. Najua vitu vimebakia ni tachi za kawaida za kawaida kwa ajili ya sasa jengo ndio kwanza zimenani kile kitu kingine hapa kimedondoka, kimefanya hivi kiweko vizuri. Hii ni hali kawaida ya nini ya ujenzi. Ujenzi wote unapojenga baadaye kuna vitu vingine vya kuweka sawa. Na maana kwamba sio tena mwandishi wa habari kwa sababu anaona pale nani imetoka pale akasema mbona hapa jengo kabla halija nani, hapana. Ama sio hivi, ni vitu vya kawaida. Jengo likishaisha baada ya muda kidogo kuna baadhi ya vitu nini vinawekwa vizuri. Lakini niseme hapa quality ya kazi, wakati naingia humu nilikuwa sio kama ninakuja tu kuangalia ile kuingia ofisi nani. Nilikuwa nakagua tiles chini. Tiles je imeshika vizuri? Nilikuwa naangalia hata milango yenu iko sawa sawa. Nilikuwa naangalia vipimo vya milango vikoje. Nilikuwa naangalia hata square zenu katika milango zikoje. Nilikuwa naangalia hata ule mlango wako umeufungaje, space ikoje. Sehemu zingine rasi unakuta mlango mtu ukifunga hauendani. Sawa? Hapa nimeangalia kote, ukiangalia kama kuna 5 mm, unaona ni 5 mm constant imezunguka katika mlango. Hiyo ndio ufundi tunaohitaji sisi. Na nilikuwa naangalia timba ni aina gani ambayo mliotumia. Kwa hiyo kwa binafsi naomba niseme hapa nimeridhika kwa kazi. Naomba niwaambie nimeridhika kwa kazi. Katika majengo yote ambayo TBA imeyajengo, hili nimeridhika nalo. Na sijui kwa sababu mkuu wa wilaya kijana sana, kwa hiyo ameona kwamba kutengenezea jengo zuri. Lakini hapa niseme bwana, lasi mimi nimefarijika. Shida yangu kubwa sasa ni hilo swala la fence. Sasa mwende mkajielekeze, basi tutazungumza nini kifanyike na nini. Lengo kubwa jengo hili lazima tupate fence. Lakini nadhani hapa nimeridhika, naomba niwaambie ukweli. Hapa nimefaje? Nimeridhika. Kitu kilichobakia hapa kitachokuja ni swala zima la barabara. Nadhani mmefanya initiative kwa ajili ya kuomba TARURA kwa ajili ya nini? Barabara zimeshafunguka. Lakini ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutahangaika. Lazima hapa tupapige lami kote.
Haiwezekani, sisemi leo au kesho, lakini lazima tuweke mpango wa kupiga nini, kuweka lami kote hapa. Haiwezekani majengo mazuri kama haya Magufuli amejenga alafu watu wanakanyaga tope, haiwezekani. Mtu atoke Somangira akanyage tope, aje hapa naye akanyage tope, haiji. Kwa hiyo tutajitahidi kwa sababu hapa sio nani kutoka katika main road hapa kuja hapa na kuingia hospitali yetu ya wilaya pale, tutaangalia. Nadhani hakuna mtu mwingine yote mwenye ofisi nzuri kama hii. Sijui Ubungo. Na Ubungo. Na Ubungo ndio nafanana fanana. Lakini nadhani tukifika katika jengo la halmashauri inawezekana hakuna halmashauri nyingine yenye jengo kama hili. Kwa hiyo wenzenu wote wanakuwa washamba wenu tu. Akitaka kuja kushangaa mtu anakuja kuja kushangaa. Kwa hiyo mimi hapa nimeshukuru, nimeridhika rasi. Mimi naomba sasa twende kule katika ofisi ya halmashauri.